Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Kwa sasa ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye baadhi ya digital platform ni ngoma ya mzee mzima Diamond Kamata, ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana kwenye digital platform kubwa zaidi duniani, na hii imemfanya Diamond kuonekana kwamba ni msanii namba 1 Afrika Mashariki kiujumla, kwa sababu anafanya vizuri sana kwenye game of Bongo Flava na kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi. Aliweza kuposti picha kadhaa, nikimaanisha video fulani hivi ikionyesha jijini Marekani, kwenye mji mkuu wa Marekani, ikionyesha kwamba ngoma ile imewekwa mabango katika mji mkuu wa Marekani, na hiyo imeonyesha kwamba ngoma hii kwa sasa iko duniani. Tunafahamu Marekani ni taifa kubwa sana duniani na kule ndo kuna vitu vikubwa sana duniani. Kwa hivyo anasema kwamba ngoma hii sasa hivi iko duniani kote, na kwa sababu Marekani tayari wameweka kwenye mabango kwenye miji tofauti tofauti, inaonyesha kabisa ngoma hii kwa sasa inafanya vizuri zaidi duniani. Aposti na kuandika hivi: Kamata kwa sasa hivi inapatikana duniani kote, waambieni sisi Waswahili wale wale tu, ila sio wanyonge tena kama walivyotuzoea. Akaweka hashtag akaandika Swahili Nation, lakini akaweka pia hashtag akaandika Bongo Flava, akaandika Kamata Challenge. Mmoja kati ya watu ambao walikuja kucomment kwenye posti ambao aliposti ni Romy Jones ambaye anasema mimi sina usemi tena mdogo wangu, kwa kumaanisha kwamba kwa sasa kweli ngoma iko duniani, kwa hivyo hana usemi wowote kwa mdogo wake huyu ambaye ni Diamond. Lakini pia Mama Dangote naye hakuweza kukaa kimya, aliweka alama ya lion na kuandika lion, kumaanisha kwamba huyu ndo simba ambaye yupo kwenye mziki wa Bongo Flava. Mwingine ambaye aliweza kucomment ni Mose Iyobo. Yeye aliweza kuweka alama ya moto fulani na kunyanyua mikono juu, na watu wengi sana waliweza kucomment kwenye posti hii ya Diamond ambao aliposti na kuandika kwamba ngoma sasa hivi iko duniani kote, na aliandika kuonyesha mabango jinsi gani ambavyo ngoma hiyo imewekwa mabango katika mji mkuu wa Marekani. Lakini pia sio mji mkuu tu wa Marekani, kuna miji mingine ya Marekani ambapo nyimbo hiyo imewekewa mabango, yani kila ukipita tu kwenye miji fulani fulani unakuta bango la ngoma hiyo. Lakini Salam SK kwa upande wake alikuja na kutoa comment akasema kwamba nunua Rolls Royce wewe, acha kuposti mabango. Kamwambia jamaa bwana, nunua ile gari ambayo ilikuwa gari ya ndoto yako bwana. Mama, mabango haya achana nayo kabisa, yana wenyewe. Diamond akasema kwamba uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi sadala mie. Tunafahamu kwamba Diamond kwa muda mrefu sana, juzi kati, miezi kadhaa iliyopita, Alikiba aliweza kuandika kwenye IG yake akimlenga Diamond huku akamuita Sadala. Na Diamond hapa anasema kwamba uwezo wa kununua Rolls Royce na utoa wapi sadala mie, hiyo ikimaanisha kwamba ule uwezo wa kununua ile gari ambayo ilikuwa ni ndoto yake hana. Yes, sadala kama jinsi ambavyo walisema. Lakini hiyo inamaanisha kwamba anachokifanya Diamond hamna msanii ambaye amekifanya Afrika Mashariki, na hapa Tanzania tumeshuhudia kwamba ni msanii namba 1 ambaye anafanya vizuri kuwashinda wasanii wengi sana, wakina Alikiba, wakina Harmonize. Lakini kama jinsi tunafahamu kwamba kwa sasa mziki wa Bongo Flava unaenda kimataifa zaidi, wasanii wamenyanyuka, hawakai kimya kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Na hiyo ni kwa sababu ya Diamond kuweza kuonyesha nguvu katika mziki na kuonyesha kwamba ukikaa kimya haimaanishi kwamba utasikilizwa na watu. Fanya kazi, toa ngoma kali, watu watakusupport tu kwa sababu una wasanii wengi. Alikiba ana wasanii wengi sana katika record label yake ile ya lebo yake ambayo inafanya vizuri sana kama jinsi ambavyo tunafahamu. Lakini pia hata Harmonize ana wasanii wake wengi katika record label yake ya Konde Music. Kwa hivyo Diamond anachokifanya kwa sasa ni kuweza kusupport wasanii walio wengi, lakini wao hawafahamu kwamba Diamond anawasupport kwa sababu anasema kwamba kama akipata tunzo hiyo ya BET ambayo ameenda kuichukua kule Marekani, basi atautambulisha muziki wa Bongo Flava duniani kote kama jinsi ambavyo amefanya kwa muda wote. Tunafahamu kwamba wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa Tanzania hawashindani na wasanii walio nje, bali wanashindana na wasanii hapa Tanzania wenyewe. Nikimaanisha kwamba msanii kama Harmonize anashindana na Diamond, msanii kama Alikiba anashindana na Diamond, msanii kama Ibra anashindana na Rayvanny, mara wakina Dulla Makabila na vitu kama hizo. Kwa hivyo hii inafanya muziki wa Bongo Flava usiende mbali zaidi, na ndio kitu ambacho mzee mzima Diamond alikimaanisha katika posti yake ambayo aliposti, ijapokuwa walio wengi walichukulia tofauti sana kwa kusema kwamba mzee mzima Diamond anahitajika mwenyewe kupata support, ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini Diamond alimaanisha kwamba kwenye muziki wa Bongo Flava inafaa tusapotiane wote, tufanye muziki wote kwa pamoja ili mwisho wa siku game iende mbele zaidi na sio kurudi nyuma, kwa sababu ukimsupport Diamond naye atamsupport mwingine na muziki utaenda mbele zaidi. Kwa hivyo baada ya Sallam SK kusema kwamba nunua ile Rolls Royce ambayo uliahidi kuinunua, wewe acha kuposti mabango. Comment zimekuwa ni nyingi sana katika comment ambayo aliposti mzee mzima, katika comment ambayo alicomment mzee mzima Sallam SK, na Diamond aliweza kujibu, na ambao like zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja amejiuliza maswali mengi sana, kweli bana, ile gari iko wapi? Kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana. Lakini moja kati ya watu ambao pia ni wadau wazuri sana katika kumsupport mzee mzima Diamond anayejiita Simba Morogoro anasema wajue kutofautisha kati ya X na kuzidisha. Dunia sasa hivi inaimba na kucheza Kamata, kwa maana kwamba kwa sasa Kamata ndio ambayo inafanya vizuri sana duniani na imeshika namba 1 duniani katika baadhi ya digital platform. Inawezekana katika YouTube haijashika namba 1, lakini kwenye zile digital platform za kuuza miziki duniani basi ngoma hii inafanya vizuri kwenye baadhi ya hizo digital platform ambazo zinafanya vizuri sana duniani. Lakini kuna mdau mwingine hapa, yeye anasema kwamba nyimbo ya kawaida sana, sio kali kama ya Kiba. Hawa ni wale ambao kwa upande wao wanasema kwamba Diamond hafanyi vizuri katika game. Lakini Simba Morogoro akaja chini akasema hapo ndo pale maji yanapojitenga na mafuta, wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? Hawataweza, kwa sababu kwa sasa inaonekana Diamond ndiye msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Bwana, ngoma hii ya Kamata inafanya vizuri sana kwa sasa. Ukipita kwenye TikTok kule inafanya vizuri, kwenye digital platform zingine inafanya vizuri, kama vile Audiomack na sehemu zingine zingine kibao inafanya vizuri sana ngoma hii. Hii ikimaanisha kwamba Diamond ni namba 1 katika muziki wa Bongo Flava, kama jinsi ambavyo mwenyewe anajiita Simba, basi amenguruma kinoma noma. Na tumeona jinsi gani ambavyo ngoma hii Kamata imeweza kufanya vizuri mpaka kuwekewa mabango kule Marekani, ikionyesha kwamba ngoma hii iko worldwide kwa sasa na unaweza kuipata kokote duniani. Bwana, hii imeenda viral sana, lakini kwa upande wako pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, uniambie kwamba ngoma hii je, kwa upande wako unaichukuliaje? Unaona kwamba ni ngoma ambayo kweli inaweza kutrend duniani? Lakini pia moja kati ya watu ambao wanamsupport sana mzee mzima Diamond ambaye ni Zari the Boss Lady, mama watoto wa mzee mzima Diamond, kwa upande wake pia aliweza kumsupport mzee mzima Diamond kwa kuweza kuweka picha katika IG yake kwenye Insta story. Aliweka picha Diamond na kuandika kwamba anamwombea sana bahati njema katika upande wa kupata tunzo hizi za BET mwaka 2021, na ni kitu ambacho walio wengi ambao wanamkubali mzee mzima Diamond wamemuombea. Kwa hivyo kwa Zari the Boss Lady pia anamuombea mzee mzima Diamond katika kupata hii tunzo ya BET ambayo kwa muda mrefu haijapatikana Tanzania. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akitamani kuona kwamba nguli huyo Bongo Flava anayepata tunzo hiyo ya BET, ambapo katika kipande ambacho yeye anagombania au anashindanisha nacho, anashindana na watu wakubwa sana Afrika Mashariki na Kati ambao wanafanya vizuri sana. Lakini pia Afrika Mashariki kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, kuna wakina Wizkid na wasanii wengi sana wakina Burna Boy na wengine wengi ambao wanafanya vizuri katika game. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana, Diamond atashinda kweli? Lakini kwa support ambao Watanzania wengi wamempa, wanasema kwamba huyu ndo mshindi katika tunzo hii ya BET mwaka 2021. So unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.